أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho, bado darsa letu linaendelea katika sura ya 4, Suratun Nisai, na leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea aya ya 153. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anatuambia munasaba wa aya hii ambayo tutaondokea nayo leo. Anatusimulia subhanahu wa ta'ala kuhusiana na tabia chafu na matendo machafu walionayo Mayahudi kwa mtume wetu, walionayo Mayahudi kwa dini yetu, walionayo Mayahudi kwa kitabu chetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yasaluka ahlul kitabi, wanakutaka Mayahudi na Manaswara. Anamzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khitabu hii Mwenyezi Mungu anamzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yasaluka ahlul kitabi, wanakutaka Mayahudi na Manaswara, kama wewe ni mtume wa kweli, kama wewe ni mtume wa haki, antunazzala alaihim kitaban minas samai, wanakutaka pateremshwe juu lao kitabu kinachotoka mbinguni. Kitabu hicho wakati kikiwa kinateremshwa, wao wawe wanakishuhudia. Kitabu hicho kinateremshwa na kije kitabu hicho kikabidhiwe katika mikono yako. Ikiwa litafanyika hili kwa madai yao, ndio wataamini kuwa wewe ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulipita katika Suratul Baqara, wale wakubwa katika zama hizo za Mayahudi baada ya kuondoka Musa na Haruna, basi walikwenda kwa mtume wa zama zao, wakamtaka mtume yule awachagulie kiongozi ambaye atakayesimama katika masala ya kuipigania dini ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuelekeza yule mtume wao kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua fulani ndiyo atakayekuwa kiongozi kwenu. Hili wale waliokwenda kupendekeza suala hilo halikuwavutia, kwa sababu wao walitarajia kwa wazo walilolipeleka yule mtume atamchagua mmoja wao kuwa ndiyo mkuu wa majeshi au kuwa ndiyo kamanda au kuwa ndiyo kiongozi. Lakini uongozi unatoka kwa Allah. Allah ndiyo anayemchagua mtu, huyu atakuwa kiongozi wa kuwaongoza hawa kwa maslahi ya hao wanaoongozwa, na sio anachagua kiongozi kwa maslahi ya yule anayeongoza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimchagua kiongozi, Mayahudi hilo ikawa hawakulikubali, wakahoji anna yakunu lahu almulku, vipi ufalme na utawala awe nao fulani, walam yu'ta sa'atan min almali, ili hali hana chochote mlala hoi, vipi yeye awe ndiyo kiongozi wetu? Yule mtume wao akawaambia, pamoja na yote Allah Subhanahu wa Ta'ala amemshamchagua. Wale mabwana wakasema, kama hivyo tunaomba dalili na ushahidi, isiwe unatwambia Allah kamchagua, kumbe umempendekeza wewe na kumchagua wewe kwa maslahi yako. Yani haya wanamwambia mtume wao. Ndio akasema Mwenyezi Mungu akitusimulia sisi, inna ayata mulkihi, hakika ya alama ya kuwa huyu ndiyo mteule wa Allah, an yaatiyakumu attabutu, litakujilieni sanduku. Sanduku hilo tahamiluhu almalaikatu, watakuwa wakilibeba malaika. Ndani ya sanduku hilo muna mambo mengi ya asli ambayo yalikuwapo wakati wa Musa alaihi salam. Ilo sanduku litashuka na mtaliona malaika wataliweka kwa nani. Hivyo ndivyo ilivyo ikawa. Sasa Mayahudi waliokuwapo katika zama za Nabii Muhammad wana asili ile ile ya ukorofi, wana asili ile ile ya upinzani, kwa sababu mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samai wa mathalu kalimatin khabitha kashajaratin khabithatin jituthati min fawqi al-ardi. Asli ndiyo itakayoonyesha muembe unazaa kwa kiasi gani, ikiwa hili shina litakuwa liko zuri, limethibiti katika ardhi. Ama shina likiwa bovu, na huko juu matunda na mazao hayatapatikana. Kwa mnasaba huo pia ndipo tunapoambiwa na sheria yetu, hata kuoa uitizame asli unayokwenda kuolea. Kwa hivyo Mayahudi wakorofi wamerithi ukorofi Kutoka kwa wazazi wao. Wanasema ili tukutambue kuwa wewe ni mtume wa Allah, tukione kitabu kinateremka moja kwa moja kinakuja kukabidhiwa mikononi mwako, na hatutaki huu utaratibu wa kutwambia leo nimeteremshiwa sura fulani au nimeteremshiwa aya fulani. Tunataka tuone mubashara. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema yasaluka ahlul kitabi, wanakutaka Mayahudi na Manaswara, antunazzila, wewe uwateremshie alaihim, juu lao, kitaban, uwateremshie kitabu minas samai, hicho kitabu kiwe kinatoka mbinguni wanakiona. Sasa neno hili ni zito kwa Bwana Mtume kuwa na uwezo wa kulitekeleza. Yeye analetewa wahai na Allah kwa namna alivyotaka Allah na kuona inafaa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ikiwa katika jumla ya kumliwaza, anamwambia hilo lisikushtue, hilo lisikuhuzunishe, wala lisikufadhaishe. Kwa nini? Faqad saalu Musa, hawa hawa Mayahudi ambao ndugu yao ni Musa Myahudi mwenzao, ambaye ni mtume wao, ni ndugu yao. Faqad saalu Musa, hawa hawa walimtaka Musa akbara min dhalika, walimtaka mambo makubwa zaidi kuliko hilo la wewe kuwateremshia kitabu. Hawa wakorofi. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili lisikuhuzunishe, hili lisikufadhaishe. Haukuwa wewe wa mwanzo kukutana na masala magumu kama haya. Faqad saalu Musa, hawa walimtaka Musa akbara min dhalika, masuala yaliyo makubwa zaidi kuliko suala la wewe kuteremsha kitabu. Faqalu, zito na kubwa zaidi, walisema kumwambia Musa, arina Allaha jaharatan, kama kweli wewe ni mtume wa Allah na hiyo sauti tunayoisikia ndiyo ya Mungu kama unavyodai, lan nu'mina laka, sisi kwa maneno yako hatutakuamini. Na wakatumia harfu ya lan, hatutakuamini abadan aslan, hatta nara Allaha jaharatan, mpaka ifikie tumuone Mungu uso kwa macho, alafu atuambie mimi ndiyo Mungu na huyu ni mtume wangu. Lakini haya yote kwa mtu mkorofi hayasaidii kitu. Hata kama wangelimuona Mungu bado wangelisema sukirat absaruna, haya macho yetu haya yameleweshwa, hatuoni uhalisia. Bal isipokuwa si tu kuleweshwa, mashuruna, sisi tumerogwa. Wasingeliamini hata kama huyo Mungu mwenyewe subhana angelijitokeza kwao, kwa sababu madai haya siyo ya kutaka kufikia katika haki. Madai haya ni ya inadi ya kuikataa haki. Tunafahamiana? Faqad saalu Musa, Mayahudi hao walimtaka Musa alayhi salam akbara min dhalika, walimtaka jambo kubwa zaidi kuliko walilokutaka wewe. Faqalu, wakasema arina Allaha jaharatan, Musa kama mtume wa kweli wewe, tuonyeshe Mungu wazi wazi tumuone.
Matokeo yake Allah anasema fa akhadhatuhum saiqatu, ikawachukua radi, ukawachukua moto kutoka mbinguni, bidhulmihim, kwa sababu ya dhulma ya kulidai jambo ambalo hawakustahiki walidai, hawakuwa na sifa ya kulitaka jambo hilo ambalo wao walikuwa wamelitaka. Kwa hivyo aya hii inatufahamisha, inamfahamisha Bwana Mtume na wafuasi wake kwamba kutakuja watu wenye inadi, hata kama Qur'ani ni kitabu cha haki, hata kama Mtume Muhammadi ni mtume wa haki, hata kama dini ya Kiislamu ni dini ya haki, kuna watu watakuja na mambo ya inadi katika kuikataa dini na kumkataa mtume na kuikataa Qur'ani. Hili lisiwarudishe nyuma katika kuiamini, kuifata, kuitekelezea haki inayostahiki dini yenu. Yasaluka ahlul kitabi, Mayahudi wanakutaka antunazzila alaihim, na neno tunazzila kwa shada maana yake hawataki kuiona inashuka sura moja moja, wanataka wauone msahafu mzima unashuka na malaika anakuja kukabidhiwa Bwana Mtume kama ilivyoteremshwa Taurati na Injili. Na wao walikuwa wanataka waione Qur'ani katika mfumo huo. Tunakwenda pamoja. Anatuambia Subhanahu wa Ta'ala, aisaalu Musa, walimtaka mtume wao Musa ru'yatallahi, kumuona Mwenyezi Mungu azza wa jalla ayana, walitaka wamuone uso kwa macho. Anayazungumza haya Subhanahu wa Ta'ala. Ainazalat, aya iliteremka fi ahbari lyahudi, ikiwazungumza wanawazuoni wa Kiyahudi, hina qalu linnabii, pale waliposema kumwambia Bwana Mtume, in kunta nabia, ikiwa wewe ni nabii, faatina bikitabin minas samai, tuletee kitabu kutoka mbinguni, jumlatan, tuletee kwa ukamilifu wake, kama atabihi Musa jumlatan, kama alivyokileta kitabu Musa kwa mjumla mmoja tu. Wa innama, Allah anatuambia katika tafsiri, wa innama talabu dhalika, walilitaka hilo Mayahudi ala wajhi taanuti wal inadi, walikusudia jeuri na upinzani tu, sio walikuwa wanataka wafike katika haki. Kama ilivyotokea kwa Makuraishi, waliiga mwenendo huo wa Mayahudi, wakamwambia Bwana Mtume, in kunta nabia, kama wewe ni mtume, sisi tunataka tupate ushahidi, tuuone mwezi unapasuka pande mbili kupitia maelekezo yako. Allah, Mtume akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wanataka mwezi upasuke pande mbili. Allah akamkubalia hilo mtume wake, mwezi ukapasuka pande mbili, watu wote wakauona. Baada ya kuuona, mtume akawauliza tena, mmeuona? Tumeuona. Pande ngapi? Zile ni pande mbili. Mwenyezi Mungu akaurejesha mwezi ukawa katika hali yake ya kawaida. Lakini hili Makuraishi hawakuliuliza au hawakulitaka kwa lengo la kuifata na kuifikia haki, bali walifanya hivyo Kutaka kumshinda Bwana Mtume sallam. Ndio anatuambia Allah, iqtarabati saatu, kama hamna habari kiyama kimeshakaribia. Wanshaqa alqamaru, na mwezi uliotakiwa upasuke mwezi umepasuka. Wa in yarau ayatan, lakini hao waliotaka dalili ya kupasuka mwezi wanapoziona hizo dalili walizozitaka, yuridhu, wanapuuza, wayakulu, alafu wanasema sihirun mustamiru, kilichotokea ni maendeleo ya kiuchawi. Huu ni uchawi wa hali ya juu. Kwa hivyo makafiri wanapotaka dalili na muujiza hawataki kwa madhumuni ya kutaka wafike katika haki, bali wanafanya hivyo kwa inadi, wanafanya hivyo kwa jeuri. Fadhakara taala sualahum, akalitaja Allah suala lao, ma huwa afdha, suala lililokuwa afdhau, baya zaidi, wa ashnau, na lilogumu zaidi. Alitaja maombi yao yepi? Yale ya kutaka wamuone Mungu. Alifanya hivyo tasliyatan linnabii, kwa ajili ya kumliwaza Bwana Mtume, litaasi birusuli, ili aliwazike na kuwaangalia mitume wenzake waliotangulia. Hivi Musa yalimfika haya? Hivi Isa yalimfika haya? Hivi Ibrahima yalimfika haya? Na hiyo ndiyo maana ya kutajiwa baadhi ya mitihani na matatizo yaliyowafika mitume ya Allah, yaliyowafika maswahaba wa mitume, tunatajiwa sisi ummati Muhammad, kwa maana na sisi tuliwazike, tusione kwamba kumbe Uislamu ni nakama na balaa. Badala yake tuzidi kuwa mashujaa, tuwe na msimamo. Tumuone Bilali namna gani alipambana, Ammari namna gani alisubiri, Khabbab namna gani alivumilia, ili na sisi yanapokuja kutokea hayo tuwe na msimamo wa kuvumilia na kusubiria, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kushikamana na dini ya Allah vile inavyopasa kushikamana nayo alafu usipate mitihani ya Allah. Angelikuwa Ibrahima alayhi salam, hakuwa na ugomvi na mtu Ibrahim, badala yake aliwatangazia watu dini ya haki, lakini pamoja na hivyo walimtoa katika nchi yake, wakakusudia kumchoma moto na kumuua. Kwa hivyo yanayowafika Waislamu kwa ajili ya dini yao haya yanaletwa ili kutupa msimamo, tuweze kuonekana namna gani tuko tayari kwa lolote lile kwa ajili ya dini yetu. Tunakwenda pamoja. Tayib, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, faqad saalu Musa, hawa walimtaka Musa akbara min dhalika, faqalu, wakamwambia arina Allaha jaharatan, kama wewe ni mtume wa kweli tuonyeshe Mungu tumuone ayana, tunataka tumuone, hatutaki kusikia sauti ya Mungu. Fa akhadhatuhum sa'iqatu bidhulmihim ay jaatuhum minas samai narun, watu hao waliodai madai hayo uliwateremkia moto kutoka mbinguni. Fa ahlakatuhum, uo moto ukawaangamiza, bisababi dhulmihim, kwa sababu ya dhulma walioifanya kuzidhulumu nafsi zao. Katika Suratul An'ami aya kama hii, subhanahu wa ta'ala anasema Walau nazzalna alaika kitaban fi qirtasin, kama tungelikuteremshia Muhammad kitabu cha Qur'ani tayari kimeshaandikwa na kukusanywa ndani ya karatasi, kikawa kinateremka, watu wanakiona. Falamasuhu biaidihim, ikafika mahala kile kitabu wakakikamata kwa mikono yao wanakipokea. Laqala alladhina kafaru, bado makafiri wangelisema in hadha illa sihrun mubin, kinachoendelea ni uchawi wa waziwazi. Toka lini kitabu kiteremke kimeshaandikwa penye fatha penye kasri? Huu ni uchawi, wangelisema hivyo. Kwa hivyo hakuna lolote litakalowafurahisha wale walio na inadi na jeuri. Sisi tuifuate Qur'ani yetu kama alivyotutangazia mwenyewe Subhana katika Suratul Baqara, sura ya pili aya ya pili, akatwambia dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi kilichomo katika mikono yenu ni kitabu cha Allah, ni kitabu ambacho haipaswi kwa mtu yoyote kuwa na wasiwasi na shaka kwa yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Hichi kitabu Waislamu ndiyo miongozo, hichi kitabu Waislamu ndiyo mahakama, hichi kitabu Waislamu ndiyo uongozi, hichi kitabu Waislamu ndiyo amani. Ndani ya Qur'ani anayasema hayo Allah subhanahu wa ta'ala, walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu biaidihim, wakakikamata kitabu hicho kwa mikono yao. Laqala alladhina kafaru, makafiri wangelisema in hadha illa sihrun mubin. Waqalu, wangelisema tena laula unzila alaihi malakun, kama kweli huyu ni mtume, kwa nini asiteremshiwe malaika akawa anaongozana naye, ili kuwa akisema mimi ni mtume, yule malaika awe anathibitisha kweli huyu ni mtume. Allah anasema tena walau anzalna malakan, kama tungelimteremsha malaika kwa upumbavu walionao makafiri, la qudhiya al-amru, muda huo huo pengelichukuliwa maamuzi ya kuangamizwa. Thumma la yunsarun, kisha la yundharun, kisha wasingelipewa muda wa kuomba samahani. Hivyo ndivyo anavyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutaka wamuone Mungu, Allah anasema fa akhadhatuhum sa'iqatu bidhulmihim thumma ittakhadhu al-ijla. Pamoja na yote haya, Mwenyezi Mungu aliwasamehe, Mwenyezi Mungu akawarejeshea uhai, Mwenyezi Mungu aliwavusha katika mto Naili, wakaokoka wakawa salama. Lakini shukurani yao wakorofi hao, ittakhadhu al-ijla, wakamfanya ndama aliha, sawa, wakamfanya ndama kuwa ndio muabudiwa, wakaamua kumwabudu ng'ombe. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma jaatuhumul bayinatu, wanakufuru wakati dalili na hoja zimeshawajilia kwamba anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kukufuru hali ya kuwa ushakuwa na ilmu, huo ni ukafiri wa hali ya juu. Kwa hivyo hawa wanakufuru wakati albayina ishakuja. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi Walmushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Lakini anasema Allah la kusikitisha, wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma jaatuhumul bayina. Kufika mahala watu wanajua kuuana haramu alafu wakauana. Kufika mahala kumwagiana tindikali haramu wakamwagiana tindikali. Kufika mahala watu wakajua zinaa haramu alafu wakazini. Huu ni ukafiri wa kipumbavu sana, kwa sababu angalau ingelikuwa tunakufuru hali ya kuwa hatujui kumshirikisha Mungu ni dhambi, hatujui mikopo ya riba ni dhambi, hatujui kufanya kulewa ni dhambi, lakini kuja kufanya mambo hayo wakati ushakuja ubainifu, huu ni ujinga wa hali ya juu. Ndio maana yake anatuambia Allah, wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma jaatuhumul bayina, kwa maana wanakitalifiana, wanakwenda katika maasi hali ya kuwa ubainifu umeshawajilia. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, thumma takhadhu al-ijla, kisha wakaamua kumfanya ndama ndiyo Mungu wao wa kumwabudia. Min ba'di ma jaatuhumul bayinatu, wanayafanya hayo baada ya kuwa tayari wameshafikwa na ilmu, wameshajua kwamba anayestahiki kuabudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Ay thumma takhadhu al-ijla ilahan, wakamfanya ndama kuwa ndio muabudiwa, waabaduhu, wakamwabudia. Min ba'di ma jaatuhumul mu'jizatu, baada ya kujiliwa na miujiza mbalimbali, walhujaju lbahiratu, na kujiliwa na hoja zenye kuhemeza. Kama nini? Minal asa, kama ile muujiza wa fimbo ya Musa, waliadi, mkono kugeuka unang'ara, wa falaqil bahari, na pale alipoipiga bahari Musa ikagawika barabara kwa mujibu wa makabila ya Kiyahudi, kila kabila likapita katika barabara yake, wa ghairiha, na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Haya yametokea badala ya kumshukuru Allah, wao ndio wakawa wajinga zaidi, wakarudi kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo subhana. Qala Abu Suudi, Abu Suudi mmoja wa wafasir anasema, wa hadhihi almas'ala, mas'ala haya, wa hiya talabu ru'yati llah, nayo ni kutaka kumuona Mungu. Wa in sadarati an aslafihim, hata kama yalizungumzwa na babu zao wakati wa Musa, leo yanazungumzwa wakati wa Mtume Muhammadi. Kwa nini? Ni kwa sababu lakinnahum lamma kanu muqtadina bihim, walipokuwa hivi virembwe vinawaiga babu zao, fi kulli ma yaatuna, katika kila yale wanayoyafanya, wayadharuna, na wakawa wanaacha. Basi kila walilolifanya babu zao walilifanya, kila walilolikataa babu zao walilikataa. Usnidati ilaihim, na hili tendo la kutaka kumuona Mungu kama kwamba na Mayahudi waliokuwapo katika zama za Nabii Muhammad, na wao walimwambia tunataka tumuone Mungu ndiyo tutaamini kuwa wewe mtume. Tumefahamiana eh? Kwa nini wananasibishiwa Mayahudi walioko katika zama za Nabii Muhammad?
Hapa pagumu kidogo, lakini inabidi tupazungumze kwa mukhtasar. Ikiwa kulifanyika mabaya huko nyuma, ikiwa kulikuwa watu wameua huko nyuma, wakaja watu wa leo wanashangilia mauaji yale, maana yake na hawa wanaoshangilia leo wanahukumiwa na wao wameshiriki mauaji yale. Tumefahamiana vizuri? Tayib, siende mbali, hapo hapo eh? Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu, wakaabudu ndama baada ya kujiliwa na ubainifu, baada ya kujiliwa na hoja, baada ya kujiliwa na haki, wakaiacha haki wakenda kumkufuru Mungu, hali ya kuwa haki watu wote wanaijua. Ndivyo anavyotwambia. Tayib, fa'afauna an dhalika, Mungu anasema fa'afauna an dhalika, Mungu anasema tukawasamehe, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, pamoja na uzito wa makosa yote hayo, lakini anasema fa'afauna an dhalika, tukawasamehe ili huenda wakajirekebisha, huenda wakabadilika. Fa'afauna an dhalika ay afauna amma irtakabuhu, tukawasamehe madhambi waliokuwa wameyafanya. Amma irtakabuhu ma'a idhami jarimatihim wa khiyanatihim, pamoja na ukubwa wa madhambi yao na makosa yao, lakini Allah aliwapa muda. Ndiyo maana unaona mtu anaweza akafanya dhambi kubwa sana, Mwenyezi Mungu asimchukulie hatua kwa kumpa muda. Huenda yeye akakumbuka, akaja akatubu, akaleta istighfari ili Mwenyezi Mungu apate kumsamehe. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa mtu yoyote anapotaka kufanya dhambi kumchukulia hatua, ima kabla hajafanya au wakati analifanya lile dhambi. Lakini Mwenyezi Mungu anatoa nafasi kwa fadhila zake na kwa rehma zake ili apate kutubia yule aliyefanya dhambi wakati wa mchana. Allah anafungua milango yake ya rehma wakati wa usiku, na anauliza Allah, jamani, musikorome, nani aliyefanya madhambi wakati wa mchana? Nimefungua milango yangu ya msamaha, amke nipate kumsamehe. Na wakati wa mchana Allah anafungua milango yake kutangaza tangazo kama hilo, anawatangazia waliofanya dhambi wakati wa usiku. Yeye Mwenyezi Mungu yuko tayari kuomba msamaha, yuko tayari kusamehe. Hiyo hali ni siku zote mpaka siku ambayo jua litatoka upande wa magharibi kwenda mashariki. Sawa? Kwa hivyo kama uliteleza, kama uliaswi, kama ulifanya uliyoyafanya, Allahu anajitangaza ghafiru dhambi, yeye anasamehe dhambi, wa qabilu taubi, na yeye anakubali msamaha, yuko tayari kukupokea. Tunakwenda pamoja bila shaka. Faafauna an dhalika, tukawasamehe kuhusiana na makosa hayo. Allah anaendelea kusema wa ataina Musa, na tulimpa Musa bnu Imran sultana mubina, tulimpa hoja za wazi wazi za kuthibitisha kuwa yeye ni mtume, lakini bado wana wa Israila walimkataa. Wa ataina, tulimpa Musa sultana, tulimpa hoja mubina za waziwazi, ay hujjatan dhahira, Tudhihiru sidqahu, hoja hizo zilikuwa zinadhihirisha ukweli wa Musa, wa sihhata nubuwatihi, na usahihi wa utume wake. Qala Tabariyu, Imamu Tabari akiitafsiri aya hii anasema, wa tilka alhujjatu, na hizo hoja alizopewa Musa, hiya alayatu albayinatu, ni zile dalili na aya za wazi wazi, allati atahu Allahu iyaha, ambazo Mwenyezi Mungu alimpa Musa alayhi salam wa ala nabiyina, alimpa hoja hizo. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala ndio anazungumza, Mayahudi hawakuikataa haki kwa sababu hawakuwa hawaijui haki, waliikataa haki wakati wanaijua kuwa hii ni haki, kama wanavyoikataa leo makafiri katika zama za Mtume Muhammad. Hawaikatai dini ya Uislamu kwa sababu hawaijui dini ya Uislamu, wanaikataa dini hii kwa sababu ya inadi na kibri na jeuri walizonazo. Basi tunakwenda pamoja. Wa ataina Musa sultana mubina, tulimpa Musa hoja na dalili za waziwazi. Anamwambia Mungu mtume wake Musa, idhhabu ila firauna innahu tagha fakul hal laka ila an tazaka wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha. Kilichofata nini? Faarahu al-ayata al-kubra. Musa alimuonyesha Firauni dalili na miujiza mikubwa mno, miujiza ambayo ilimlazimisha Firauni akubali na kutambua kwamba Musa ni mtume wa Allah. Faarahu al-ayata al-kubra, lakini fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kwa hivyo huyu anakufuru si kwa sababu haitambui haki. Nani leo asiyejua kauli ya Mwenyezi Mungu, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, asiye hukumu kwa hukumu ya Allah huyo ni muhuni aliyetoka katika twaa. Aya nyingine akasema faulaika humu dhalimun. Nani haijui aya hiyo? Kwa hivyo watu tusipohukumiana kwa kitabu, maana yake si kwamba hatujui. Hukumu nyingine zote ni batil, hukumu nyingine zote si halali, hukumu nyingine zote hazifai kama hatukuhukumiana kwa kitabu cha Allah. Lakini tumeiweka hukumu ya Allah pembeni, tukaamua kutengeneza mipango yetu binafsi, tukadai na kuita kuwa ni hukumu. Allah subhanahu wa ta'ala hukumu hizo hazitambui duniani na hazozitambua akhera, na badala yake mwenye kuhukumu kwa hukumu hiyo siku ya Kiyama Allah atamtia motoni. Tunakwenda pamoja. Wa ataina Musa sultana mubina, tukampa hoja za waziwazi. Warafa'na fawqahum tur, na kwa ukorofi wao Mayahudi ili wazikubali sheria na hukumu zetu, rafa'na fawqahum tur, tulinyanyua juu lao jabali Tur, tukanyanyua jabali Turi bimithaqihim, kwa ahadi zao tulizokubaliana nao. Ay rafa'na aljabala fawqahum lamma mtanau, pale walipojizuilia an qabuli shari'ati Taurati, Walizikataa sheria za Taurati, wakasema sheria ngumu, sheria nzito, hatuzitaki, zibadilishwe. Mwenyezi Mungu akanyanyua jabali akawaambia, chagueni moja, mutazichukua hukumu zangu na kuzifanyia kazi, jabali nitaliweka pembeni. Mkijifanya hamnazo, hakuna atakayetoka katika mzunguko huu. Tumefahamiana eh? Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, warafa'na fawqahum tur, tulinyanyua juu lao jabali Tur, bimithaqihim, ay rafa'na aljabala fawqahum lamma mtana'u an qabuli shari'ati taurati bisababi almithaqi, kwa sababu kuna makubaliano kabla ya kuja duniani, kuna makubaliano na Mwenyezi Mungu. Tumefahamu eh? Kuna makubaliano na Allah, munakwenda duniani mutamuabudu nani? Tutakuabudu wewe. Sawa? Inna aradhna al-amanata ala samawati, ndiyo eh? Alafu akasema mwishowe wahamalaha al-insan. Samawati hiyo mbingu, ardhi, majabali, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Tuna ahadi. Kwa hivyo Mungu alinyanyua jabali hilo ili waipokee Taurati na kuifanyia kazi. Bimithaqihim wa qulna lahum, vile vile tuliwambia kwa amri, udkhulul baba, ingieni katika mlango wa kuingia katika mji wa Baitul Muqaddasi, sujada, ingieni katika hali ya kuinama mukionyesha utiifu. Ay udkhulu baba Baitil Muqaddasi mutaatiina ruusakum, hali ya kuinamisha vichwa vyenu, khuduan lillahi, kwa madhumuni ya kumnyenyekea Allah. Yote hayo fakhalafu ma umiru bihi, wakenda kinyume na yote walioamrishwa kwayo. Wadakhalu, wakaingia katika mji wa Baitul Muqaddasi, yazhafuna, wanasota, ala astahihim, katika makalio yao, wakaingia wanasota. Wewe unaweza ukaliona hawa kama kwamba walituzidi eh? Lakini walioyafanya hawa ndiyo tunayoyafanya sisi leo. Umefahamu? Walioyafanya hawa ndiyo tunayoyafanya sisi leo. Unaweza ukawa wakati wa alasiri, Mungu anatutaka twende tukamsujudie yeye Allah. Walio mkutanoni utawakuta ndio kwanza mwenyekiti anapanda. Walio katika viwanja vya mipira ndio kwanza wanagombea foleni waingie ndani. Walio katika kila balaa lao wako katika balaa. Ile amri ya Mwenyezi Mungu ya kuwataka wakati ule wakamsujudie haitekelezwi. Basi ndivyo walivyokuwa Mayahudi. Tofauti yao wao waliambiwa waingie katika mlango kwa kusujudi. Sisi tumeambiwa wakati fulani ukifika tufanye jambo fulani, hatufanyi. Tunafahamiana vizuri eh? Tusiwaangalie tu Mayahudi alafu tuchukue sura hiyo tuilete kwetu wenyewe. Tayib, tulinyanyua jabali Tur wa kulna lahum udkhulu lbaba sujada fakhalafu ma umiru bihi wadakhalu yazhafuna, wakaingia wanasota ala astahihim wa hum yaquluna, hali ya kuwa wanasema baada ya kuambiwa waseme hitta, sawa eh? Kule katika Suratul Baqara wao wakasema hintatun, sisi tunaomba ngano au tunaomba tembe ya shairi eh?
Wanayasema hayo wakorofi hao. Subhanallah. Wanafanya hivi kwa nini? Istihzaan, wanamfanyia shere Musa, wanaifanyia shere dini ya Allah kama kwamba wanamkomoa Musa. Utatulazimishaje tuingie kwa unavyotaka wewe? Ndivyo wanavyosema watu leo. Utatulazimishaje alfajiri tuamke tukaswali? Utatulazimishaje wakati wa mikutano yetu tuache sisi mikutano yetu twende kwanza tukaswali? Utatulazimishaje wakati wa kuangalia mipira tuache kuangalia mipira alafu sisi twende darasani? Utatulazimishaje? Watu wanapingana na mwenye dunia yake. Tuko pamoja eh? Tumesomeshwa katika Suratul A'rafi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh nataqna aljabala, kumbuka Muhammadi, wakumbushe hawa wanaojifanya vichwa maji, tushawahi kuling'oa jabali sisi, faukahum, likawa juu yao Mayahudi, kaannahu dhulla, likawa kama jivuli limewafunika juu lao. Wadhannu, wote waliokuwa chini ya lile jabali wakawa na uhakika annahu waqi'un bihim, kwamba jabali lile lazima liwafunike. Walikuwa na uhakika huo. Mungu alipolinyanyua jabali hilo akawaambia, khudhu ma atakum biquwatin, munalazimika kukipokea alichowapa Mungu kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, kama munataka salama jabali lisiwaangukie, kama munataka salama muishi kwa amani katika dunia, kama munataka salama mutolewe roho hali ya kuwa na shahada, kama munataka salama mukifika katika barzakhi musiwe wageni. Basi Mwenyezi Mungu anakwambieni wadhkuru ma fihi, yaliyomo ndani ya Taurati, yaliyomo ndani ya Qur'ani, yakumbukeni kwa kuyafanyia kazi, la'allakum tattaqun, ndiyo nyinyi mtapata salama. Kama Qur'ani haifanyiwi kazi hakuna salama. Sawa? Kama Qur'ani haitawali hakuna salama. Usidanganywe. Mungu anatuambia wadhkuru ma fihi, yaliyomo ndani ya Qur'ani muyafanyie kazi, la'allakum tattaqun, kama munataka mupate salama, kama munataka mupate amani, kama munataka mupate riziki za wasaa, kama munataka mupate swiha, maradhi yasiwepo makubwa makubwa, ifuateni Qur'ani na ishini nayo. Lakini wallahi, maadamu tumeiacha Qur'ani, wala tusimtafute mchawi. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wa qulna lahum, Mayahudi hao tuliwambia pia, qulna lahum, tuliwambia Mayahudi, la taadu fi sabti, haramu kuvua siku ya Jumamosi, musipindukie mipaka ya Allah. Jumamosi ni siku ya Sabato, ni siku ya Bwana, ni siku ya kufanya ibada tu, haramu. La taadu fi sabti, ay la ta'taddu bistiyadi lhitani yauma sabti, musivue samaki. Mungu anachukua dhamana, riziki zenu atakupatieni. Allah anatuambia fakhalafu, wakenda kinyume na agizo hilo, wastadu, wakaamua kuvua. Suratul Maida limeelezwa vizuri hilo eh? Wakavua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhika nao, akawabadilisha kuwa makima, akawabadilisha kuwa maguruwe.
Kutoka katika utukufu wa kibinadamu Mungu akawabadilisha yakawa maguruwe. Sio maguruwe kwa maana ya vitendo, yalikuwa maguruwe kwa maana ya shakili na umbile na tabia. Maumbile yao wakawa maguruwe, wakawa na manyoya, wakawa wanatembea kwa miguu minne. Unavoliona guruwe la poli, ndio hao Mayahudi waliokwenda kuvua, Mungu aliwageuza yakawa maguruwe na makima. Katika zama zetu sisi hayabadilishwi maguruwe yakawekwa manyoya yakatembea kwa miguu minne, lakini kuna majitu yashageuzwa makima, kuna majitu yashageuzwa maguruwe. Ndio maana mtu akipita katika mgomba wa mtu anakata ndizi ya mtu, yule ni kima, haombi. Umefahamu eh? Ukamwona mtu ofisini anapewa mkataba, yeye anaongeza na chake, na hilo nalo ni kima, ni guruwe jizi hilo. Kuna mijitu imeshageuzwa mikima mitumbili, lakini alhamdulillahi katika zama zetu haioti tu manyoya wala haitembei tena na kwato eh? Lakini iko katika sura ya kibinadamu, lakini ina matendo yote na sifa zote za kinguruwe na kitumbili. Tena ilikuwa wakati mwingine hata watalii wangekwenda kutalii kwa majitu kama hayo eh? Umefahamu? Watu wenye sura ya kibinadamu lakini wenye tabia za kikima punju. Tayib, wa kulna lahum, tuliwaambia Mayahudi, la taadu fi sabti, musivue siku ya Jumamosi, msivue, msivue, haram, haram kuvua katika siku ya Jumamosi. Lakini fakhalafu wastadu wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na kwa kweli kwa Mayahudi tulichukua ahadi na mikataba mizito ili waweze kusimama katika taa na dini, lakini wapi, wao hawakutekeleza. Mithaqan ghalidha ay ahadan wathiqan muakkada. Allah anasema fabima naqdihim mithaqahum, kwa sababu ya kule kuto kutekeleza mikataba na ahadi zao walizoahidiana na Mwenyezi Mungu, wa kufurihim biayati llah, na kule kwenda kinyume na kuzipinga dalili na hoja za Mwenyezi Mungu, wakatilihimul anbiyaa, na tendo lao la kuwaua manabii wa Allah kama vile Yahya, Zakaria na wengine, bighairi haqin, wakati hakuna sheria na haki inayoruhusu mtume kuuawa. Wa qaulihim, na yale maneno yao ya kipumbavu waliosema, kulubuna, nyoyo zetu sisi, ghulfun, ziko katika kava fulani. Hata kama utatoa mawaidha ya kiasi gani, mawaidha yako hayafiki huko. Shafahamu eh? Nyoyo zetu sisi ghulfun, ziko katika kava, zimehifadhika. Toa mawaidha utakavyotoa, lakini sisi mawaidha yako hayafiki katika nyoyo zetu. Tumesomeshwa hivyo katika Suratu Fussilat. Katika Suratu Fussila Allah tabaraka wa taala anayanukuu maneno ya makafiri. Waqalu, anasema makafiri kwa inadi na jeuri na kumvunja ile tamaa Bwana Mtume salama, kumkatisha tamaa na kumvunja moyo, walisema kulubuna fi akinnatin, nyoyo zetu sisi ziko katika kava fulani, mimma tad'una ilaihi, sisi hicho unachotulingania cha Mungu hicho, nyoyo zetu sisi hatukisikii hicho. Ingelikuwa unamtangaza malkia wa mipasho au ungelikuwa unamtangaza nani, Diamond, Ungelikuwa unamtangaza nani? Harmonize sijui wenyewe na balaa zao, ungelikuwa unawatangaza hao tungelikusikia. Lakini mimma tad'una ilaihi qulubuna fi akinnatin. Kuna watu wako hapa mtaani petu, darasa hii hawaisikii na kuifahamu, lakini ikipita keri hapo na bomba, wakaambiwa siku ya Jumamosi, siku hiyo asiye mwana abebe angalau jiwe lake, atakuwa malkia wa mipasho. Barabara siku hiyo itafungwa. Haya, tukutane wapi? Entebbe bwana we, kiingilio 25,000, ukumbi hautoshi. Lakini sisi hapa kiingilio bure, watu hamna. Kwa sababu gani? Kulubuna fi akinnatin, nyoyo zetu sisi tunaambiwa ziko katika nini? Kava. Mimma tad'unana ilaihi, kutokana na hayo ambayo munatulingania. Watu haya hawayasikii, watu haya hawayafahamu. Subhanallah. Barrana ala qulubihi ma kanu yaksibuna. Kwa hivyo wanasema hivyo, wa min bainina wa bainika hijabun, na kati yetu sisi na wewe, pamoja na kwamba hapa unaona hapana chochote, lakini hapa pana ukuta, hapa pana panzia, hapa sisi hatukuoni, sisi hatukusikii. Fa'amal, hivyo fanya yako, innana amilun, na sisi tunafanya yetu. Watu wanafika kujihukumia kabisa, huo moto si umeumbiwa watu? Sasa kama hawakupatikana hao watu itakuwaje? Yani yeye anajihisabu kabisa min ashabi nar, wala hana hofu. Tayib, fabima naqdhihim mithaqahum wa kufurihim biayati llah wa katlihimul anbiyaa bighairi haqqin, wakati ule walikuwa wanauliwa mitume, katika zama zetu wanauliwa wanawazuoni, ima wanauliwa hakikian, wanawazuoni wanauawa, au wanauliwa kimaana, wakapewa peremende na wao midomoni, wakashindwa kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanawaua wanawazuoni, si kwa kwenda kuwachinja hivyo. E bwana, ukipewa mnofu we chuzi mwekundu baba, si umewasikia watu wamempata mpaka nabii mkuu, wenyewe wanajiita mashehe eh? Kwa sababu gani? Wamekatiwa 500,000 500, njaa njaa mabwana. Wewe nabii kweli, tunaona yanayotokea ya kweli. Eti nabii kasoma Kisarawe hapo Minaki, umefahamu eh? Nabii huyo. Sisi hatujaona nabii kasomeshwa na mwanadamu. Nabii hupewa wahai kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye kasoma Minaki, ndio historia yake. Wakatilihimul anbiya, watu wamewaua mitume bighairi haqi, wa qaulihim, na ile kauli yao, qulubuna ghulfun, nyoyo zetu sisi ziko katika kava, ziko katika hifadhi. Ay qulubuhum, ay qauluhum linnabii qulubuna mughashatun, zimefunikwa biaghshiyatin, kwa vizibo. La tai ma taquluhu ya Muhammad, hazisikii wala hazihifadhi chochote unachokisema Muhammad, usipate tabu kujisumbua. Maana yake wanakusudia kumwambia hivyo eh? Si hatukufahamu. Qala taala raddan alaihim, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema sio kwamba nyoyo zao ziko katika kava, bal tabaa Allahu alaiha, bali Mungu ameshagonga muhuri juu ya hizo nyoyo, bikufurihim, Kwa sababu ya ukafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, katika Mayahudi hawaamini isipokuwa wachache mno. Katika Mayahudi walioamini wachache mno. Fala yu'minuna illa qalila ka Abdillahi ibn Salam na ashabihi. Tunakwenda pamoja eh? Wabikufurihim, na kwa sababu ya ukafiri wao, wa kaulihim, na yale maneno yao yaliyokuwa hayana nidhamu, ala Maryama, wakimzungumza mama Maryamul Batul. Mama Maryam wamemzungumzia nini? Buhutana na adhima, wamemzungumzia uzushi ulio mkubwa. Mayahudi wanamzungumza Maryam kuwa ni mzinifu. Wayahudi wanamzungumza Isa kuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Haya maneno ya kishenzi, tunafahamiana eh? Haya maneno hayafai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kudhihirisha muujiza wake kwa Mama Maryam, Mama Mariamu amejawa na huzuni, nitawaambia nini watu? Nitawaambia nini watu? Na kwa nini Mama Maryam ajae na huzuni? Kwa sababu mtu aliyekuwa anashikamana na ibada, mtu anayeshikamana na ibada kuteleza ni mtihani. Wazee wangu tunaswali, wazee wangu tunakuja msikitini, tunaishi katika darsa. Tujitahidi sana kujiepusha na mambo machafu, kwa sababu linapotokea chafu kwetu aibu yake inakuwa kubwa. Mama Mariamu anasema nitawaambia watu nini? Mtoto huyu nimempata wapi? Watu wataniamini kwa kiwango gani? Anaambiwa na Mola wake, imma tarayinna minal bashari ahadan, ndiyo eh? Ikiwa kuna yoyote katika wanadamu atakuja kukuhoji, mtoto imekuwaje, umempata wapi? Anaambiwa na Mola wake, usipate tabu ya kusema eh? Kul inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma fakuli eh? Anasema mimi, waambie tu mimi leo sisemi, lakini muulizeni mwenyewe huyo mtoto katoka wapi, kapatikanaje? Mtoto ndio kwanza anatoka kuzaliwa. Wao wanasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi, hichi kitoto kichanga. Hapo hapo akawaambia inni abdullah. Sawa, akajizungumza Isa na kuwafahamisha yeye ni nani, amepatikanaje, ameletwa kwa kazi gani. Na Mayahudi hawa ndio waliosema kumuuliza Mariamu, Mariamu ukhta Haruni ma kana abuki mraa sauin, mama, baba yako wewe hana historia ya kuwa mtu mbaya. Angelikuwa baba yako mtu mbaya, sisi tusingeliona ajabu wewe kufanya ulilolifanya. Wama kanat ummuki baghia, na mama yako naye hakuwa baghi, hakuwa mchafu. Ingelikuwa mama yako mchafu, tungelikuwa hatuna ajabu, tungelisema we umerithi tu. Shafahamu? Ndio maana hata wewe ukitaka kwenda kuoa, tizama nyumba unayokwenda kuoa. Ushafahamu? Yaani nyumba ambayo watu wanazaana tu, hajulikani baba. Ukenda ukaoa na huyo mkeo atakwenda kukuchukulia mtoto, wewe atakuja kukupachika uitwe baba, hali ya kuwa sio baba yake. Kwa sababu gani? Asli al-irqu dassasu, eh? Jamani, asli familia ile usiwakute watu wanalewa au wanaingia katika chupa ya gongo. Umefahamu? Kuna wengine sio wanalewa, wanaingia katika chupa yenyewe ya ulevi. Hata ukakikuta kitoto hapo kimenawiri kwa kiasi gani, umefahamu bwana? Viko vitoto masha Allah, ukikusudia kwenda shamba unashiba kabla hujenda shekhe. Umefahamu eh? Kitoto kimekamilika shekhe.
Akija utasema subhanallah, akigeuka unasema la ilaha illa Allah, akikuangalia unasema sasa hivi ndio ananita nikamtekelezea haja yake. Lakini ikiwa familia yake ni familia ya watu walevi, hata kama yeye anavaa nikabu, bora usioe hapo. Shafahamu eh? Kwa sababu yeye anaweza akawa mwema akadumu hivyo, lakini katika kizazi chako kinaweza kikatokea kitakachokuja kurithi kule kwa babu zake walevi. Akilewa tu watasema mnashangaa nini? Huyu babu yake alikuwa analewa, tena alikuwa analewa na bibi yake huyu, walikuwa wanachukuzana kwenda kulewa. Umefahamu eh? Tizama nyumba ya kwenda kuoa, utizame ukoo. Ndivyo wazee zamani walivyokuwa wakiwaposea vijana wao. Walikuwa hawakurupuki kwa kuangalia mzigo wa mkwe wao. Walikuwa wanaangalia familia ya yule mkwe wao wanayotaka awe mkwe wao. Ile familia inapotokea katika familia ile kukosana, wazee wanakuwa na utaratibu gani? Unakwenda kuoa familia, mtoto hajaachwa, baba mtu ndiyo anayeleta fuso la kuja kuchukua vyombo. Familia gani inafaa hiyo? Tumalizie wabikufurihim wa qaulihim ala Maryam buhtanan adhima, ni uzushi mkubwa. Wa qaulihim, na maneno yao, inna qatalna almasiha Isa bna Maryama, neno lao la kusema tumemuua Isa, Mayahudi hao ambaye Rasulallahi ni mtume wa Allah. Neno hili wanasema Mayahudi Rasulallah istihzaa, si kwa maana wanaamini hivyo, wanasema hivyo kwamba sisi tumemuua. Mungu anasema wama kataluhu. Jamani, maneno ya Mungu hayo ndo tuyashike, eh? Isa hakuuliwa. Wama kataluhu, hawakumuua Isa. Wama swalabuhu, wala hawakumsulubu. Lile tendo la kumsulubu yule wanayemsulubu sio Isa. Walakin shubbiha lahum, lakini kuna mtu alipewa sura ya Isa. Katika wale wanafunzi wake kuna mmoja alimsaliti, na yeye ndiyo aliyowachukua wale wauaji ili kumpeleka aliko Yesu. Akenda nao wale. Alipokwenda nao, Mwenyezi Mungu akamuondosha Isa. Baada ya kumuondosha Isa, yule kimbelembele, yule mnafiki ndiyo akapewa sura ya Isa. Walipoiona sura yake Isa ni huyu, wakamuua. Baada ya kumuua, wakimwangalia yule aliyewaleta hayupo tena. Kama hayupo tena, kenda wapi? Na kama huyu tuliyemuua ndiyo yule aliyotuleta, Isa yuko wapi? Ushafahamu? Ikabaki hilo. Lakini Mungu anatuthibitishia wama kataluhu wama salabuhu, Hawakumuua wala hawakumsulubu. Wama kataluhu yaqina walakin shubbiha lahum, Wamefananishiwa tu. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na wale waliokhitalifiana kuhusiana na Isa kafa hakufa, la fi shakkin minhu, bado wataendelea kuwa na shaka kuhusiana juu ya ukweli wa Isa, ameuawa akuuawa. Ma lahum bihi min ilmi, kwa sababu hawana ujuzi wa uhakika, illa tibaa dhanni, isipokuwa wanachofata ni kudhani tu, atakuwa ndiyo yule. Kama ndiyo yule, yule aliyotuleta yuko wapi? Shafahamu eh? Kama aliyotuleta kaondoka, mboni huyu Isa tukimwangalia sio tena? Sasa wanaambizana, tukitoka hapa tukisema Isa hatukumuua, tutawaambia tumemuua nani? Bwana ndo huyo huyo bwana. Ikabaki ile kauli, ndo huyo huyo bwana. Nafahamu eh? Ndo huyo huyo. Wama kataluhu yaqina Kwa hakika hawakumuua Isa, bal rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Mwenyezi Mungu amemnyanyua Isa katika ufalme wake. Amemnyanyua Isa akampeleka katika ufalme wake wa mbinguni. Tusimame hapo kwa sababu wakati umemaliza. Wakana Allahu azizan hakima, Mwenyezi Mungu ana nguvu za kushinda na Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.